Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ndugu waandishi wa habari, wizara yetu ndio iliyopewa jukumu la kusimamia mila, silka, desturi, maadili na utamaduni wa Zanzibar kupitia idara ya utamaduni na kupitia idara ya utamaduni katika Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni, yaani BASFU. Taasisi mbili hizi ndizo zenye sera na sheria zinazolenga katika kuiongoza jamii kuishi vyema kwa misingi bora ya utamaduni wetu. Hali kadhalika, Baraza la Sanaa kupitia watendaji wake na wafanyakazi wote wanatekeleza majukumu yao ya kila siku kwa pamoja na wanahakikisha kuwa mila, silka na maadili na utamaduni wa Zanzibar unalindwa kwa mujibu wa kifungu cha 7 mabano B cha sheria namba 7 ya mwaka 2015. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia taarifa iliyozagaa katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii nchini inayotokana na kauli ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa na Sensa Filamu Zanzibar aliyoitoa siku ya Jumanne ya tarehe 11 Julai 2023 katika kipindi cha Asubuhi Njema kilichorushwa kupitia shirika la utangazaji Zanzibar, nachukua fursa hii kufafanua kama ifuatavyo. Kwanza, ndugu waandishi wa habari, tunatakiwa tuelewe kwamba katibu mtendaji pamoja na maelezo yote ambayo ameyaeleza, lakini lengo ilikuwa ni kutoa uelewa kwa jamii juu ya namna gani wizara inalinda silka na utamaduni wa Mzanzibari. Lakini nakiri hapa kupitia vyombo vya habari kwamba katibu mtendaji aliteleza kwa kutoa kauli ya kwamba yoyote mwanamume yoyote Zanzibar anayetaka kusuka akate kibali cha shilingi milioni 1. Kinachotakiwa kuelezwa ni hichi ambacho mimi waziri mwenye dhamana kama ifuatavyo, kwamba Zanzibar kama nilivyosema, kupitia Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu tunasimamia sheria nambari 7 ya mwaka 2015, sheria ya Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu, ambapo katika sheria hiyo kifungu cha 7 mabano B inatutaka tuendelee kusimamia na kulinda silka, mila na utamaduni wa Mzanzibari. Lakini pamoja na sheria tunayo pia kanuni inayotokana na sheria mama ya Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu, ambapo miongoni mwa vipengele ambavyo vimeelezwa katika kanuni hiyo ni kipengele namba 85 ambacho kinazungumzia makosa na adhabu, kwamba pamoja na mambo mengine, katika mambo ambayo yanavunja mila, silka na utamaduni kwa Wazanzibari, imeonekana kwamba katika mipaka yetu ya Zanzibar wanaume wa Kizanzibari kusuka ni kinyume na mila, utamaduni na desturi. Kwa hivyo katika mwongozo huo au katika kanuni hiyo inasema yoyote atakayevunja mila, silka, utamaduni atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwemo kutozwa faini au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Itategemea na uzito wa kosa ambalo limefanyika. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba jana katibu mtendaji aliteleza ulimi kwa kutoa kauli ya kwamba ili mtu asuke nywele mwanamme akate kibali, na hilo ni kosa la binadamu. Kwa hivyo kwa niaba ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia Baraza la Sanaa, Sensa Filamu, tunaomba radhi kwa kauli hiyo na tunaitengua na kuiondosha kauli hiyo. Lakini kilichopo lazima pia tueleze wananchi kwamba wizara hii bado ina jukumu la kulinda silka, mila na utamaduni. Na vile vile wizara haitasita kuendelea kuheshimu tamaduni za watu wengine, ikiwemo pia kuzingatia haki za binadamu. Kwa hiyo hilo ni kosa la kibinadamu limefanyika, lakini sheria zetu ziko pale pale kwamba tuendelee kulinda mila, silka na utamaduni. Na naomba kuchukua fursa hii kuwashajihisha wananchi wa Zanzibar, wazazi, walezi, watoto wetu, ndugu zetu, kaka zetu, kuendelea kulinda mila, silka na utamaduni wetu. Bado nasisitiza na mimi kama waziri mwenye dhamana kwamba mwanamume wa Kizanzibari kwa kweli haruhusiwi kusuka. Sio vizuri.
Na tutakapoona kama kuna wanaume wa Kizanzibari wanasuka, tutafuata taratibu za kisheria, lakini kwa kuzingatia haki za binadamu tutaanza na hatua ya kutoa elimu. Kwa hivyo tutaongeza jitihada kwenye kipengele cha kutoa elimu katika maeneo mbalimbali kupitia vyombo vya habari, lakini kupitia kampeni za kupita mitaani kwa kushirikiana na masheha wa shehia mbalimbali, ili kukaa na wazazi, kukaa na walezi na kukaa na vijana wenyewe ambao ni wahusika wa kadhia hii. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niombe radhi kutokana na taharuki iliyojitokeza na niwaombe wananchi wote na waandishi wa habari tuendelee kushirikiana katika kutoa taarifa sahihi na taarifa ambazo hazitoleta taharuki. Kwa hivyo matumaini yangu hata hili la leo mtakwenda kulieneza kama lilivyoenea lile la jana, ili sasa watu wapate ufafanuzi wa kina wa haya mambo ambayo nimeyazungumza hapa leo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.